Mwanadamu, mateso yote ambayo mwanadamu anayapitia, Yesu aliyabeba. Ndio maana alionekana kama mtu ambaye amepigwa, ameteswa, tena amepigwa na Mungu. Akaonekana kama mtu ambaye amedharauliwa, asiyekuwa na heshima. Lakini kumbe Yesu alikuwa anabeba kudharauliwa kwako. Ni kweli kuna maisha ambayo amepitia hata ukadharaulika, lakini Yesu alibeba dharau yako. Yesu alibeba huzuni zako. Yuko mtu anapitia kwenye mateso ya namna mbalimbali, labda mateso ya kiafya, labda mateso ya kukataliwa, labda mateso ya kukosa mume, mateso ya kukosa wazazi, mateso ya kukosa mambo ambayo ulitarajia kuyapata, mateso ya kukosa uponyaji. Bado nasikia shida, lakini yuko Yesu aliye